Shalom Seers, na salimu katika jina la Yesu. Napenda kumshukuru Mungu siku ya leo tumepata nafasi nyingine, na natumaini pia na wewe ni mzima huko uliko. Hatuonani lakini tupo karibu. Yes, tupo karibu. Sijui mwaka huu 2026 umeanzaje, lakini naona kama sitaki kuangalia vile, lakini nataka pia. Yeah, I don't know what God wants to speak to me about that, lakini kuna namna ananifanya nione uhitaji, muone. Yaani kuna a point ambayo niliona kama naweza nikafanya kila kitu. I can do everything on my own. Sasa kuna kitu naona anakilazimisha nikihisi au nikione, muone. Kwa hiyo kama unamfahamu Mungu halisi, Baba Mungu halisi, basi utakuwa unaelewa anachokiongea. So leo nataka kuongea, sijui kwa nini nimeanza kuongea vitu ambavyo sikuwahi kuwaambiaga. Yaani ni vitu ambavyo navijua, navifahamu, nakaa navyo muda, nasemaga ikifika muda nitasema. Ikifika muda nitasema. Ehe. Sasa sijui kwa nini navisema mida hii au niseme nyakati hizi. Ni vitu ambavyo nimevi-experience ambazo they are not normal, they are new masikioni, maybe masikioni mwa watu. Ni vitu ambavyo vigeni masikioni mwa watu, lakini ni experience au niseme kukutana katika ulimwengu wa roho. Ni vitu ambavyo nimevishuhudia na nimevi-experience huko Roho Mtakatifu akinifundisha vitu mbalimbali, lakini surprise actually. Ehe, kwamba atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Sasa sijui kwa nini Wakristo tunataka tusikie vitu tunavyovijua tu. Yaani yeye Mungu mwenyewe anakuambia atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Wewe unawaza fedha tu, upate mkataba, upate jumba, upate jumba la dhahabu, upate gani, ndio unachowaza hicho. Wengine kama mimi na wengine hapo ambao wananisikia, we think about things of the spirit. Umeona? Maana kuna namna moyo wetu umeelemea huko. So we know hazina zetu zinatoka huko. Sawa? Kwenye eneo la Kingdom of God. Kwa hiyo sasa anavyoniambia kwamba anaonyesha mambo makubwa magumu nisiyoyajua. Kwa hiyo expectation ya wewe kuzidi kumwomba Mungu, kuzidi kuwa na Mungu, kuzidi kutembea na Mungu, expect God the Holy Spirit to show you things that you don't know. You think umemaliza library ya kimbingu, bado yani hujamaliza hata robo, pamoja na degree uliopata ya Biblia, pamoja theology, pamoja na PhD, pamoja na nini, still University of the Holy Spirit ni kubwa. The knowledge ilipo kule. Kwa hiyo sasa watu wa Mungu wanataka wasikie tu vitu ambavyo wanavyovijua. Yaani hata kama mtumishi unasema, hey, hicho nakijua, ngoja na mimi nimsikie anasema nini. Ngoja na nimsikie unakijua, hey. Sawa, basi expect pia Roho Mtakatifu kukufunulia vitu ambavyo hauvijui, sawa sawa na neno lake. Makubwa ni magumu, ndiyo, mengine yanakujaga magumu. Ni kweli atakuonyesha na kukufundisha vitu ambavyo huvijui. Mimi mwenyewe najifunza vitu ambavyo sivijui. Utakuta labda namsikiza mtu mwingine navijua, lakini Roho Mtakatifu anasema na mimi kupitia yeye. Anaweza akaja kwako direct, akasema na wewe direct, anaweza akamtumia mtumishi mwingine. Kwa hiyo we live like that, tunaishi namna hiyo, full of the of the knowledge of God iko, yani Roho yupo katika uwanja mkubwa sana ndani ya watu. But you still have to have the discernment, the spirit of discernment, yani roho ya kupambanua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii jambo naweza nikaongea likawa very completely new to you, lakini nataka tu ujue kwamba inaweza ikawa ni jambo labda hujawahi kulisikia au umeshawahi kulisikia. Umeona eh? So kuna experience ambayo huwa nimekuaga naifanyaga baada ya kugundua kinachofanyikaga na kwamba nafanya na Roho wa Mungu. Au niseme the Holy Spirit is anafanya collaboration with me, au hivyo nashirikiana naye. Kwa nikawa nafanya makusudi sasa, kwa sababu nishajua. Kwa nafanya nikiwa na uelewa kabisa nafanya nini. Umeona? Naongea kitu cha kawaida sana, lakini mimi kilini surprise. Huwa nikiendaga marketplace, nikienda sehemu labda ya sokoni au nimeenda sehemu ambayo ya madukani, ni kitu ambacho kilinitokea ghafla. Nilikuwa na tabia ya kufanya hivyo, lakini hichi ninachoenda kuelezea, nilikuwa na tabia ya kufanya hivyo, lakini baadaye nikaona nikamuencounter an angel, yani physical. Ngoja nielezee sasa, naona hapa mtakuwa mjanielewa bado. Sasa kama vile nilivyosema mwanzoni, huwa saa ingine mimi jamani, sio kwamba hata kama ndio hivyo jamani, mnamuona Seer kwenye mtandao ndio jamani nisinunue hata nyanya nisiende kununua jamani hata shati jamani. So I'm a human, eh? I go to marketplaces, I go dukani, naendaga masokoni, kama wewe unavyoendaga. Kwa hiyo nikiwa naendaga kuchagua tu vitu vyangu au mambo yangu, saa ingine naweza nikawa mwenyewe. So mara nyingi au nisipokuwa mwenyewe napenda kumuuliza mtu, wewe unaonaje hichi? Umeona hivyo. Kama nataka kupurchase, naona kama mimi nikichagua hichi, naona kama nataka nione opinion ya mtu mwingine. Umeona? Ili na mimi nifanye, sio kila kitu lakini some of the things, ili na mimi nifanye decision, nifanye maamuzi kwamba nikinunue au nisikinunue. Kuna rangi labda ya blue, kuna rangi ya green, kuna rangi sijui nini. Nichukue ipi? Hii au hii? Yaani napataga shida kweli hapo. Yaani kama nikiwa na mtu, yani utakuta namwangukia yeye pase. Yaani simwangukia ni kusema kwamba nimedondoka. Yaani nikisema namwangukia inamaanisha na rely kwenye opinion. Umeona? Inategemea. Kuna vitu vingine sitaki kuumiza vichwa, kama vitu vya kawaida kama hivyo. Okay, au labda vitu vingine tu vya kawaida ambavyo ni vya kijamii. Umeona? Sasa nimekuwa na huo mchezo. Bwana, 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 siku nikawa niko na mimi kwenye marketplace. Sijui nilienda wapi, sijui nilienda Kariakoo pale au nilienda wapi. Nilichokutana nacho, kabla sijaendelea, hapo nyuma nilisema kama nikiwa na mtu utakuta yule mtu namuuliza, kama naendaga na mtu nitakuta mtu namuuliza, bwana hii unaonaje, anipe view. Kama nikiendaga mwenyewe huwa namuulizaga nani? The buyer, eti the buyer, the seller, yani yule muuzaji huwa ndo namuuliza. Sitaki kumuuliza, of course unaweza kusema hey Grace, unamuulizaje yeye? Anaweza akakuingiza kwenye mkenge. Unajua nyinyi wafanya biashara bwana, unaona kabisa kitu fulani hichi ni kibovu, nataka kiondoke mapema. Kwa hiyo umekuta mtu kama mimi, jamani, sina hatia, nataka tu view ya mtu tofauti. Sisemi kwamba ndo nitaichagua ya kwake aliochagua, hapana, lakini I just want to hear perspective nyingine. Kwa hiyo unakuta maskini na yeye unaweza ukaniingiza kwenye mkenge ili mradi tu mzigo wako mbovu uondoke. Maskini narudi nyumbani naanza kulia. Sili lakini umeona. Lakini hiyo siku sasa ilikuwa different, nilishtuka. Nimeenda eneo la kununua vitu. Jamani, sijui nilikuwa nanunua nini kile, Mungu wangu, cha kawaida tu cha nyumbani. Nimeumiza kichwa, nimesimama, yaani naweza nikasema dakika 3 niko tu bado nachagua hivi hichi au hichi, hichi au hichi. Especially nikiwa mwenyewe ndo napata shida. Sasa hey, nikasema nimuulize kama kawaida yangu, nimuulize nani? Sela. Yaani sela namaanisha muuzaji mwenye hiyo biashara ambaye ndo ananiuzia. Sasa nimuulize, wewe unaonaje? Ndo naulizaga maswali, wewe unaonaje, nichukue hichi au hichi? Namwambia, namshtukizaga, wewe unaonaje? Wewe unaonaje, nichukue hichi au hichi? Na yeye nimsikilize anasema nini. Alafu ubaya ni kwamba anavoniongea, anavonipa ushauri wake, masikio yangu automatic yana scan. Nikisema yana scan, yani ile sauti inavyokuja kwenye masikio yangu, mimi napata ujumbe, sijui kama unanielewa, mimi napata ujumbe tofauti na kile anachoniambia. Am I clear? Yani vile anavyonijibu, masikioni mwangu unakuja mchujo, na mchujo huo unakuja kwamba unaniambia yani nyuma ya pazia ya kile anachoniambia ni nini. Kwa hiyo it's either unavyoongea vile, inaweza mimi kwangu ikaniambia kwamba huyu anakuingiza mkenge, au of course haisemi mkenge, lakini nadhani ndio kwa umenielewa. Au saa ingine anaweza akasema hapana, acha. Umeona? Mwingine anasema hapana, chukua ulichochagua. Sasa hii huwa inakuwaga ni naona kama ni ndani yangu huko ndo napata ujumbe. Sasa hiyo siku ikawa tofauti bwana. Nilipomuuliza, wewe unaonaje nichukue hichi au hichi? Guys, sura ya yule muuzaji ilibadilika. Yaani ilibadilika, ukiniambia ilibadilika sijui nikwambieje. An angel appeared in front of me. Yani that person alivaliwa na angel in a second. Yani kitendo cha sekunde moja, malaika wa Mungu aliyekuwa yuko pamoja na mimi alimuingilia yule, okay, sio muingilia, aliingia kwa yule muuzaji akanijibu. Hey guys, hujawahi kushtuka? Mimi nilishtuka. Of course najua ushawahi kushtuka, lakini naongea kwamba hujawahi kushtuka. Jamani, nilishtuka. Kasema nimeencounter nini? Niliangalia chini, sikuweza kuinua macho. Sikuweza kuinua macho juu jamani. Niliangalia chini mpaka namaliza kupurchase. Sikumwangalia tena yule mtu. Sikumwangalia mpaka kwanza nilinama chini nikasmile. Yani ile smirk fulani hivi kwamba upo na mimi. Umeona? Ile kutahamaki ile. Upo na mimi. Because sikutegemea hiyo assistance. I thought I was all alone. Nikiumiza kichwa kwenye maisha yangu ya kila siku kama kawaida yangu. Najiumiza kichwa jamani, hapa sasa nachagua ipi? Na mimi ni mtu ambaye napenda vitu viende perfect. Yaani hivyo, ni mtu ambaye kama ninataka nichukue kitu, labda ni cha kuendea nyumbani, basi kionekane perfect, ki present perfect, yani hivyo. Kwa hiyo nakuwa nasumbuka sana katika uchaguzi. Jamani, nilishtuka. Literally an angel entered and answered me. Sasa the Holy Spirit akaongea na mimi kwamba, hadi niliandika hiyo siku, niliandika kwenye notes zangu. Nakumbuka ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 11, na nikaandika kile Roho Mtakatifu alichoongea, yani baada ya ile encounter akaniambia saa nyingine naongea my opinion kupitia wauzaji wa bidhaa au service. Kuna namna unanipa nafasi na watumie kukujibu because we are friends. Jamani. Aisee, nishangaa sana. Naenda sokoni na Roho Mtakatifu. Haleluya. Naomba isi sound vibaya, but it is something ambacho yani kilinistajabisha and it drew me really closer to Holy Spirit kwamba you are a really friend. Yani you are my friend. Saa ingine nakosea nikianza kurely on my own understanding, on my own power, kumbe upo na mimi ningekuuliza tu. Kwa kitendo cha mimi kufanya kesi, sasa na wewe sasa ndo uzunguke, ndo uanze kusema hey jamani, ndo unamuuliza kila mtu. Ndo unamuuliza kila mtu. Sasa mimi wewe sifanyagi hivyo, eti tunauliza kila mtu jamani, hey wewe unaonaje hapa? Hapana. Inategemea na scenarios. Sasa tunaongea kwenye maisha yako wewe binafsi. Kuna nyakati ambazo unaumiza kichwa, ni vitu vya kila siku, ni vitu vya kawaida, ni business umefungua, unajiuliza ninapataje wateja, nifanye nini, ni kitu gani, ni kazi, ni chochote kile ambacho wewe unajihusisha nacho. Unapataje jamani hichi hichi? Wewe jaribu. Yeye anataka kukuambia kwamba yuko na wewe. Why don't you give him space? Why don't you give the Holy Spirit space, chance to give you his opinion? The Holy Spirit's opinion is better. Umeona? Mwachie nafasi ya kupe opinion yake. Wewe unataka tu watu unaowaona kwa macho ndo uweze kuona kama una rely. Usifanye kama Seer Grace jamani. Jamani, jamani. Rely on the Holy Spirit. He can use someone. Anaweza akamtumia mtu au anaweza kaongea na wewe direct. His opinion is the best. Tena alimalizia kusema we are friends. Very polite, very humble. Nilipenda sana jibu lake. Kuna namna unanipa nafasi na watumia kukujibu because we are friends. So the Holy Spirit is exactly a friend also. Give him a chance. Don't rely on your own understanding. Utachoka. Utachoka. Vipo vitu vya kibinadamu vinachosha jamani. Kufikiri, kuwaza au scenarios mbalimbali za maisha. The Holy Spirit is talking to you. Wewe, Roho Mtakatifu anaongea na wewe sasa kupitia mimi kwamba give him a chance. Hear out his opinion on that matter. Mpe nafasi, namaanisha mpe nafasi. Sikiliza na yeye mtazamo wake kwenye hilo swala. Analiletaga very easy, analileta kirahisi na atalileta likiwa na amani ndani yake. Rely on him. He is a complete friend. Muhusishe chochote. Yaani wewe unavyoona vitu ambavyo havizungumziki na wanadamu, Kuna wengine mnateseka na matatizo kwa sababu mnaogopa mkiongea kwa wanadamu watawacheka, wataona vibaya. Sawa basi umeshindwa na hilo. Sasa hata na Roho Mtakatifu ambaye basi sio mwanadamu, Wewe unategemea msaada utoke wapi? Vitu vingine wanasema sio kunyamaza tu. Vitu vingine sio vya kunyamaza na kugumia. Speak to him. Give him a chance. He is a way maker. He makes the way. He does. Where there is no way, he appears. Where there is darkness, his light comes and shines. It shines. Take that word with you. Chukua hilo neno na wewe siku ya leo. Lichukue. Tena amini kwamba Mungu ameongea na wewe siku ya leo. Hata vitu ambavyo havizungumziki na watu, zungumza naye. Very normal things. Ni kwenye ndoa, ni wewe binafsi, mambo yako, yani mwambie. Mwambie. Tell. Is there to help. Ujue saa nyingine nyinyi msipomtafutia kazi na yeye sasa atawatafutia nyinyi sasa. Msumbue. Make him busy. Nikisema him na simaanishi sasa kwamba ni jinsia, hapana. Make the Holy Spirit busy with you. Ask him, ask questions. Muulize maswali. Mimi naongea, yani, mi tu mnisamee, lakini saa nyingine kuna watu wanaweza wakanishtukia labda naongea mwenyewe, lakini siongei mwenyewe sometimes. Kuna vitu vingine na yeye ananipiga, ananiambia kabisa story. Ah bwana, kumbe hichi kitu bwana kilikuwa hivi. Na mimi nasema, kumbe. Wow. Kumbe bwana pale, kumbe ulikuwa unamaanisha hivi. Na yeye anazidi kuambia siri zake, anazidi kuambia mysteries. Yani mnakuwa katika ya a wow moment. Kwa hiyo just do that. Nisizidi kuongea sana, lakini nachoongea ni hicho hicho kwamba give him a chance. Mpe nafasi Roho Mtakatifu. Sikia mtazamo wake. Listen to his opinion. Yuko na wewe hata ukienda sokoni. Yuko na wewe hata ukienda wapi. Nikisema hivi inamaanisha kwamba wewe umeshuka kwenye pulpit pale, umeshuka madhabahuni, wewe unadhani kwamba hata wewe ukiwa katika maisha yako ya kila siku, mtumishi wa Bwana labda, kwamba hayuko huko na wewe, au mpaka uwe madhabahuni tu? Yuko na wewe kila mahali, bega kwa bega. Unataka kununua shati, unataka kuongeza sio mkanda, sio unataka kuongeza sio kiatu, skonkido, yani hicho hicho yuko na wewe. Na yuko hapo kukushauri uchukue au usichukue. Wewe uje kukutana hiyo kwamba umefika mahali aisee, kuna hii kitu ilikuwa ishawahi kunikutaga kipindi fulani. Yaani anajua kabisa kitu gani kita happen. Umechukua nauli yako, umeenda, wewe uko busy unaenda sehemu. Ghafla unashangaa. Anakwambia, hii iache, hii kiasi hichi kiache. Hujui kwa nini ukiache, na wewe ulisema unataka kukitumia kwa sababu umeshaweka mahesabu yako. Lakini yeye anaangalia ndani ya masaa 2 kuna kitu kitatokea. Hiyo hela inakuhitaji wewe uwe nayo. Unajifanya mbishi, mimi nanunua. Baada ya muda unakuta basi, yani exact kwa mfano umebeba ile nauli, sio kama isha kutokea. Imebakia exact nauli ile ambayo ndio ya kufika nyumbani. Lakini nyuma huko Roho Mtakatifu alikwambia, bwana kiasi fulani hichi usinunue hii kitu, achana nayo, utanunua siku nyingine. Wewe umenunua, umebakisha exact nauli ngin. Limetokeaje basi? Limetokea basi Basi ulilolipanda ambao ndo unalitegemea likufikishe karibu na nyumbani limeharibika njiani, konda hataki kutoa hela yote. Hapo ndipo unapojua kwamba Yesu ni Bwana. Konda hataki kutoa hela yote kwa sababu amewafikisha sehemu. Sehemu yenyewe haina maduka. Simu yako yenyewe basi inaweza labda ikawa na chaji na yenyewe haina chaji. Unafanyeje? Ndo hapo unaingia gharama kubwa zaidi. Unagharamika labda pesa mpaka ufike mahali utoe pesa, au mpaka kama simu yako ndo hivyo mpaka ufike nyumbani labda ipo cash. Unagharamika expenses kutoka huko, unachukua labda nini, unachukua nini, usafiri wa moja kwa moja, sio tena ule usafiri wa kijamii. Kijamii unasema? Kwa hiyo unaingia gharama kubwa ambayo Roho Mtakatifu aliona hapa utaingia expenses kubwa, hujui what is happening. Lakini wewe sasa na ubishi wako alivyokuwa Grace hapa, bwana mimi nanunua hichi, hii nauli imebaki exact itanifikisha nyumbani wewe. Kwa hiyo saa nyingine ushauri wake ni bora kwa sababu yeye si mwanadamu, anaona mbele, anajua what is in future, ndani ya masaa 2, ndani ya masaa 3, ndani ya masaa mangapi. Basi tu sisi ndio tunakuwaga hatusikilizi wala hatumpi nafasi ya kuona opinion yake kwenye maamuzi madogo madogo. Nisiongee sana, natumaini tutakuwa mpata kitu. Naomba tuombe wakati tunaahirisha. Baba, asante, tunakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa neema yako, asante kwa mwongozo wako, mafundisho yako. Leo umetukumbusha vitu vizuri, umetukumbusha vitu vikubwa, umetufundisha na kutuelimisha namna Roho wako Mtakatifu anafanya kazi na namna ambavyo wewe unataka tufanye kazi na Roho Mtakatifu kwa ushirikiano. Ndio maana unaitwa ushirika na Roho Mtakatifu. Kutakuwaje na ushirika kama na sisi hatujakubali kushirikiana naye? Siku ya leo tunaomba Baba, tusaidie tuweze kuambatana na msaidizi uliotupatia, Roho wako, katika kufanya vitu vyetu vya kila siku, katika kuweka maamuzi mbalimbali ya maishani mwetu. Tunaomba Roho tusaidie tupate kumsikiliza, tupate kumtii, tupate kumshirikisha. Tusirely on our own understanding, tusitegemee uwezo wetu tu, bali tumtegemee yeye. Tunaomba tuwezeshe neema hiyo uachilie siku ya leo kwetu katika madhabahu hii, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mfalme wa amani, uinuke, utusaidie, utuwezeshe katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Bila wewe sisi hatuwezi kitu. Tumejaribu wengine kudipendi kile tunachoweza, kutegemea uwezo tulionao, kutegemea skills tulizonazo, kutegemea maarifa tulionayo, kutegemea ujuzi, lakini kuna mahali tumeshindwa, kuna mahali tumeteseka, kuna mahali tumeshindwa kufanya maamuzi, tumeshindwa kusogea. Baba, ukatufundisha sasa leo, sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu ndio tunaweza kufanya lolote lile. Nasi tunaomba tuambatane naye. Roho wako azidi kuwa karibu nasi. Tunaomba tuambatane naye katika maisha yetu ya kila siku, katika maisha yetu ya kila siku. Nasi tuko tayari kuongozana naye na kushukuru na kuinua Baba kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya wanasia ambao wanasikiliza maombi haya na muda huu, kipindi hichi. Ninaomba mkono wako unyooshe, wafikie kule waliko, majumbani, ni makazini, yupo njiani. Baba, ninaomba mkono wako wafikie huko walipo, wabariki, watetee, wainue, wapiganie katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Nasi kutumaini kwamba wewe ni Mungu na Baba yetu, hapana mwingine zaidi yako. Ni wewe tegemeo letu pekee. Asante kwa mwaka mwingine ambao Baba umetupa. Nina hakika kwamba upo pamoja nasi Bwana.
Utusaidie na kutuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Utukufu na kupa wewe. Amen. Amina. Mungu awabariki wote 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 ambao mmeweza kufanikisha mpaka mwisho wa video hii. Omba baraka za Mungu ziende na nyinyi popote pale mnakoenda. Share na ndugu jamaa na marafiki. Hiyo ndo desturi yetu ya waonaji katika jina la Yesu. Mungu awabariki. Shalom.